Watuhumiwa namba 2 ambaye ni Adamo na namba 3 Mohamed Ling'wenya, kwamba walivyotolewa Moshi waliletwa Dar es Salaam na wakafika Central. Mkumbuke kwamba akina Ling'wenya wenyewe walidai kwamba walivyotoka Moshi walipelekwa kituo cha Tazara, baadaye wakapelekwa Mbweni na wakufika kituo cha polisi cha kati cha Dar es Salaam. Sasa huyu ambaye anadai yeye ni mkuu wa kituo cha Tazara alikuja kuthibitisha kwamba pale Tazara hawakuletwa mtuhumiwa namba 2 na namba 3, yani Ling'wenya na Adamo. Sasa amekuja akaulizwa baadhi ya vitu ambavyo kidogo vime sisi kama chama kama washtakiwa vimetushangaza, lakini mwisho wa siku tunamwacha jaji, vitamsaidia kwenye kufanya maamuzi. Huyu ambaye anadai yeye ni anakaimu nafasi ya mkuu wa kituo cha Tazara hakuja na kitambulisho chochote kinachosema kwamba yeye ni polisi na anakaimu hiyo nafasi pale. Lakini katika vidhibitisho alivyokuja navyo, amekuja na detention register, ile daftari ya kumbukumbu ya kituo cha polisi cha Tazara, ambacho alitaka kuthibitisha kwamba Adamo na Ling'wenya hawakufika kwenye kile kituo tarehe 7, tarehe 8 wala tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Sasa katika maswali ambayo ameulizwa akaambia, okay, wewe umetoka Tazara umekuja hapa kutoa ushahidi na hiyo detention register yako ambayo ni document ya serikali, document ya kipolisi, umeitoaje kule kwenye kituo chako cha polisi bila kujaza exhibit report? Kuna document fulani pale polisi, kitu chochote ukitaka ukitoe polisi na kukipeleka sehemu nyingine lazima ujaze kwenye hiyo document kusema kwamba hiki kitu ulikitoa kwa sababu mahususi. Lakini hakuwa na hiyo document wala hakueleza chochote kuhusu hiyo document. Lakini kingine, huyu bwana alijichanganya akasema ile detention register yao, ukiangalia PGO, hii kanuni sheria za mwenendo wa polisi, namna wafanyaji kazi, inaitwa Police General Order, yani PGO, ina vifupisho vyake, abbreviations. Kituo cha Tazara ukiangalia kwenye PGO abbreviation yake ni TPG. Lakini detention register aliyoileta huyu shahidi ilikuwa haionyeshi kama imetoka Tazara. Maana hapa juu lazima iandikwe ile, kama ni Tazara basi iandikwa TPG, si stroke kitu gani kitu gani. Hiyo detention register haikuandikwa kifupisho cha Tazara wala urefu wa kituo cha polisi cha Tazara. Kwa hiyo inatia mashaka kama kweli detention register hii ilitoka kituo cha Tazara au kituo kingine chochote.
Wakili Peter Kibatala anasema, shahidi, je, unafahamu kwamba PGO namba 353 Prisoner Custody inasema kwamba punde baada ya mtuhumiwa kupokelewa anatakiwa chini ya uangalizi apeleke kwa daktari kwa ajili ya uchunguzi? Shahidi akasema sifahamu. Kibatala, naomba nikupe usome kwa ruhusa ya mahakama. Baada ya shahidi Kibatala anampelekea shahidi PGO, shahidi anasoma PGO namba 353. Kibatala, sasa unakubaliana na mimi kwamba mtuhumiwa anapaswa kusindikizwa kwa daktari chini ya uangalizi wa mkuu wa kituo au charge room officer? Shahidi anasema ndiyo hivyo kama nilivyosoma. Kibatala, basi haihusiani kuhusu Tazara, lakini ni muhimu sana kwa wewe kutuambia hilo kuhusu kesi ndogo yetu. Kibatala, je, unafahamu PF 172? Shahidi akasema sikumbuki. Kibatala, basi ngoja kwanza jibu lako liingie, haukumbuki, tuendelee. Kibatala, PF 172 ni polisi fomu ambayo inapatikana kwenye vituo class A. Kibatala, shahidi, sasa unafahamu kwamba panapokuwa hakuna tukio la kuripoti unatakiwa kusaini fomu ya return? Shahidi akasema nisomee kwanza. Kibatala anasoma pale kwenye PGO ya 310. Kibatala, kwa nilichokisoma ni sahihi kwamba unatakiwa kujaza fomu kwamba palikuwa hakuna entry kwenye report book? Shahidi anasema ni sahihi. Kibatala, kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba kuna vituo vya polisi class A vinapaswa kujaza fomu ya polisi 172 juu ya null return. Je, hili sharti ni lazima au sio? Shahidi akasema ni lazima. Kibatala, sasa wewe umempa jaji fomu namba 172 kwamba siku hiyo ukijaza fomu hiyo kwamba hapakuwa na mtuhumiwa.
Shahidi anasema sikumpa. Kibatala, in fact hujazungumzia lolote kuhusu fomu namba 172. Shahidi akasema ndiyo, sijazungumzia. Kibatala, wakati mawakili wa utetezi wanakuuliza kuhusu siku ya Inspector Swila kuhusu tarehe 14 Novemba 2021 wakasema hukumbuki. Shahidi akasema ndiyo, sikumbuki. Kibatala, ngoja nikupe hiki kitu. Shahidi, hii ni kalenda. Kibatala anasema kalenda ya taasisi gani? Shahidi anasema mahakama. Wakili wa upande wa serikali anasema objection. Wakili wa serikali Pius Hila anasema shahidi anaonyeshwa kitu ambacho hata sisi mawakili hatujaona na kuanza kumwonyesha shahidi. Kibatala anasema mheshimiwa, na taazima, sijaona hoja ya msingi. Baada ya kusema hivyo, jaji anasema ni sahihi kumpatia nyaraka shahidi na kuanza kusoma, ndiyo hoja yake. Kibatala anasema ndiyo hivyo, aniambie ni sheria gani nakataza. Jaji anasema mimi nafikiri hata mahakama ingetaarifiwa ni kitu gani iweze kunoti. Kibatala akasema sawa mheshimiwa jaji, nakubaliana na hilo, ngoja nichukue nimpatie tena. Kibatala anasema mheshimiwa jaji, kwa kuwa shahidi aliulizwa kuhusu tarehe 14 Novemba 2021 ni lini na wakili Frederick Kiwelo akasema akumbuki mpaka atizame kalenda. Hapa mkononi ni kalenda nimeiomba ofisi ya msajili wa mahakama ambayo imetolewa na mtendaji mkuu wa mahakama. Naomba kutumia kuuliza swali kwa shahidi kuhusiana na siku ya tarehe 14 Novemba 2021. Jaji anasema naiomba kwanza huku. Basi jaji anasema upande wa mashitaka, wakili wa upande wa mashitaka wanaanza kujadili kidogo, wanaizunguka. Wakili wa serikali Pius Hila anasema hatuna shahidi na shahidi kuonyeshwa hii nyaraka. Kibatala anasema asante mheshimiwa jaji. Kibatala anasema sasa shahidi, nimeomba ruhusa mahakamani, naomba uniambie kwa ushahidi wako siku ya tarehe 14 Novemba 2021 kwamba ilikuwa ni siku gani? Shahidi anasema siku ya Jumapili. Kibatala anasema kwamba ilikuwa majira saa ngapi? Shahidi anasema saa 5:30 asubuhi. Kibatala, wakati unaongozwa na wakili Mr. Robert Kidando uliambia mahakama au jaji kwamba mimi huwa nafanya kazi siku ya Jumapili. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media, baada ya Kibatala kumwambia shahidi ya kwamba mahakama au jaji kwamba mimi huwa nafanya kazi siku ya Jumapili, shahidi akasema katika majukumu yangu nilisema kwamba mimi kama mkuu wa kituo natakiwa kufika kituoni siku zote, kwamba yeye anatakiwa kufika kituoni siku zote hata siku za Jumapili. Kibatala akamuuliza shahidi, ulitaja neno Jumapili au kutaja? Shahidi anasema sikutaja. Kibatala, mtu akifika Tazara kama anataka kumuona mkuu wa kituo kitu gani kinafanyika? Shahidi anasema utafika CRO, kuna mambo mawili, kama shida ya ofisi utaruhusiwa kuniona. Na Kibatala akamuuliza tena shahidi, kama shida ya kiofisi naruhusiwa kuja ofisini kwako? Shahidi akasema ndio. Kibatala, na Inspector Swila ilikuwa kama shida ya kiofisi? Shahidi anasema ndio. Kibatala, basi nahama hapo. Kibatala, Inspector Swila alikwambia nini? Shahidi, kwamba kuna complaints zimejitokeza kwenye kesi ya Mheshimiwa Mbowe na kwamba mimi kama mkuu wa kituo ninatakiwa kuja kutoa ushahidi. Kibatala, kwa hiyo Swila kakwambia kwamba detention register inahitajika? Shahidi akasema ndio. Kibatala, kwa hiyo wewe tangu siku hiyo ulikuwa unajua kwamba unakuja na kidhibiti kuja kutoa ushahidi? Shahidi anasema ndio. Kibatala, na kwamba bila Swila leo hii usingekuwa mahakamani kutoa ushahidi? Shahidi anasema ndio. Kibatala, Inspector Swila alikwambia anatoka wapi? Shahidi akasema ofisi ya DCI. Kibatala, DCI yupi? Shahidi akasema Camillus Wambura. Kibatala, Inspector Swila alikupa barua kwamba detention register inahitajika? Shahidi akasema hapana. Kibatala, unafahamu kitu kinaitwa chain of custody katika kuchukua vielelezo? Shahidi akasema ndio. Kibatala, kwa hiyo kuna sehemu umeandika kwamba unachukua kielelezo? Shahidi akasema kwa cheo, nafasi na majukumu yangu naweza kuchukua kielelezo chochote wakati. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media, ni kwamba Kibatala akamuuliza, akamwambia shahidi kwamba kwani shahidi, vielelezo vinatolewa kwa mujibu wa sheria au kwa namna mnavyotaka? Shahidi akasema kwa mujibu wa sheria. Kibatala, wakati unaitoa detention register ulishafahamu tangu tarehe 14 Novemba kwamba itatumika kama kielelezo cha ushahidi? Shahidi akasema naomba kukujibu kwa ufahamu wangu kwamba detention register ilikuwa imeshatumika na baada ya miaka 3 tunaifanyia disposal. Kibatala, PGO hiyo hapo nionyeshe sehemu kama kuna kifungu chochote kinachoruhusu wewe kama afisa wa polisi kuchukua kielelezo au detention register bila kusaini kwenye exhibit register. Shahidi akasema sifahamu. Kibatala, nikumbushe tafadhali, afisa wa polisi anafanya kazi kwa kuongozwa na PGO au kwa utashi wake? Shahidi anasema kwa kuongozwa na PGO. Kibatala, hivi vituo vya polisi vinafanyiwa ukaguzi? Shahidi akasema ndiyo. Kibatala, OCD wa Temeke akienda kufanya inspection Tazara, Jaji, Tazara inajitegemea kwa maelezo yake. Kibatala, sawa, ngoja nibadilishe swali. Je, kamanda wako wa vikosi wa Tazara, je, kamanda wako wa vikosi vya Tazara anaweza kuja kufanya ukaguzi wa ghafla kituoni kwako? Shahidi akasema anaweza. Kibatala, je, akija sasa kwenye ukaguzi atakuja atajua kidhibiti kiko wapi? Shahidi akasema mimi kabla sijatoka au kufanya jambo lazima ni muarifu mkuu wangu. Kibatala, sasa hapo swali, je, wakati uliongozwa na wakili wa serikali Robert Kidando ulizungumzia kuhusu kumtaarifu mkuu wako wa vikosi? Shahidi anasema hapana, sikusema. Kwamba shahidi hakuzungumzia kuhusu kumtaarifu mkuu wake wa vikosi. Huyu ni Peter Kibatala akizidi kumhoji shahidi. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media, ni kwamba Kibatala anamuuliza tena shahidi, je, bosi wako anayefuatia anaruhusiwa na yeye kwenda kufanya ukaguzi? Shahidi akajibu na kusema ndiyo. Kibatala akienda anachukua maandishi kwamba kielelezo kimeenda wapi. Shahidi akasema tunasubiri mpaka nirudi. Kibatala, twende kwenye station diary sasa. Uliulizwa maswali kwamba tunaamini vipi wewe ni mkuu wa polisi kituo cha Tazara na kwamba ulikaimu mkuu wa kituo cha Tazara. Je, ni sahihi? Tutaona kwenye station, tukaona kwenye station diary. Shahidi anasema na kujibu kwamba station diary mimi na askari tunasaini tunapoingia na tunapotoka. Kibatala, soma kwa sauti PGO 284 inasemaje kuhusu station diary? Shahidi anasoma PGO ya 284. Kibatala, kwa hiyo tunakubaliana mkuu wa kituo au anayekaimu mkuu wa kituo atajaza kwenye station diary anapotoka kituoni na kwamba amemwachia nani. Shahidi akasema ni sahihi, lazima ajaze. Kibatala, je, umeleta extract ya station diary tujue kama kweli ni mkuu wa kituo? Shahidi anasema sijaleta. Kibatala, ni sahihi pia kwamba endapo unatoka kwenye kituo siku kama ya leo unakuwa umemkabidhi mtu kituo. Shahidi anasema, Kibatala anamwambia shahidi, soma tena PGO. Shahidi anasema hapana, leo sikumteua. Kibatala, lakini kwa mujibu wa PGO inatakiwa unapotoka kituoni uwe umemteua mtu wa kushika majukumu yako. Shahidi akasema ndiyo. Kibatala, sasa leo wewe umeleta extract ya station diary kwamba umemteua nani? Shahidi akasema hapana, sijaleta. Kibatala, nimesikia unasema kwamba kuna vituo vitatu vya polisi Tazara. Shahidi akasema ndiyo. Kibatala, je, ulimwambia mheshimiwa jaji kwamba vituo vingine vipo wapi? Shahidi akasema nilisema kuna Yombo Tazara Police Station, kuna Kurasini Police Station. Kibatala, sawa, kama ulisema watajua wengine, mie kazi yangu ni kukuuliza maswali. Kibatala, sasa ulimwambia mheshimiwa jaji kuna tofauti ya detention register? Shahidi akasema hapana, sikumwambia mheshimiwa jaji kama kuna tofauti ya detention register. Baada ya kuzungumza hayo Kibatala, baada ya kumwambia shahidi, kwa sababu mwanzo alisema kuna utofauti wa detention register ambao ililetwa mwanzo na hii ya sasa hivi. Kwa hiyo anamuuliza kama ulimwambia mheshimiwa jaji. Baada ya kusema hivyo, Kibatala anamwambia shahidi tena kwamba je, ulimwambia mheshimiwa jaji kwamba initial zake au abbreviation za hivyo vitu vingine vipo? Shahidi akasema hapana. Kibatala, je, ulimwambia mheshimiwa jaji kwamba hivyo vituo vingine vya polisi ni klasi gani? Shahidi anasema sikusema. Kibatala, unafahamu kuhusu unique features? Shahidi anajibu na kusema ndiyo. Kibatala, haya, shika hii detention register, soma hapo juu. Shahidi anasoma. Kibatala, je, nini kinatofautisha detention register hiyo na hii ya Central? Shahidi anasema hakuna. Kibatala, je, nini kinatofautisha detention register za Yombo Tazara na Kurasini Tazara? Shahidi anasema kule kuna station diary, hakuna detention register. Kibatala anasema cheo chako wewe ni nani? Shahidi anasema inspector wa polisi. Kibatala, wewe mambo yenu ilishaandikwa A inspector, maana yake nini? Kibatala, mwaka jana ulikuwa nani vile? Shahidi anasema inspector. Kibatala, na mwaka huu ni inspector. Kibatala anamwambia tena soma hapa kwenye kitabu hapa kasaini nani? Shahidi anasema mimi. Kibatala, hiki ni nini? Shahidi anasema assistant inspector. Kibatala, nimekuuliza mwanzo kuwa mwaka jana ulikuwa nani, ukajibu ni inspector. Hapo umejaza ni assistant inspector. Je, ulimwambia mheshimiwa jaji? Shahidi anasema sikufafanua. Umeona hapo Kibatala alivyombana shahidi. Kibatala, na kuonyesha kwenye kitabu siku ya tarehe 5 Januari mwaka 2019 imeandikwaje? Shahidi anasema imeandikwa inspected. Kibatala, onyesha tarehe 8 na tarehe 9 kama pia kuna maneno inspected. Shahidi akasema hakuna. Kibatala, je, ulitoa ufafanuzi kwa mheshimiwa jaji kwamba kwa nini kurasa hizi hazijajazwa inspected by? Shahidi anasema sijafafanua. Kibatala, tarehe 10 Agosti 2020 maana yake ni nini? Shahidi anasema nilikagua tarehe 10. Kibatala, kwa hiyo unafahamu Inspector Swila alikwambia kwamba kesi yetu ni kwamba Mohamed Lingwenya kusema alikuwepo kituo cha polisi Tazara? Shahidi anasema ndio nafahamu. Kibatala, je, tarehe 10 Agosti 2020 ilikuwa baada ya kabla